Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Yes, it's all about Live Africa Media na tuko live hapa maeneo fulani hivi ya Independence Square. Au sio? Tutakwenda kupiga stori na wananchi na watu ambao wanapatikana maeneo haya hapa. Lengo ni kuongelea kuhusiana na ugonjwa huu wa corona, au sio? Naitwa Imani himself Wednesday DMA, lakini endelea kutufuatilia si hapa kupitia YouTube channel yetu, tunapatikana kama Live Africa Media. Instagram pia tunapatikana kama Live Africa Media. Vivyo hivyo YouTube, vivyo hivyo Facebook pamoja na Twitter tunapatikana kama hivyo hivyo, au sio? Cha msingi ni kuendelea kutulia hapo hapo. On this one yuko nyuma ya kamera mnyama mkali director Calvin Henley kwa kukamilisha mpango mzima. Tuko na brother hapa atajitambulisha. Bro, inakuwaje?
Sana bro.
Unakuita nani?
Naitwa Steve babu.
Unajishughulisha na issue gani hapa?
Najishughulisha na business ya boda babu.
Of course ni kitupo katika kipindi kigumu sana, dunia imezizima, tunaona pia taifa limezizima kutokana na maambukizi haya hapa ya ugonjwa wa corona, au sio? So tuzungumzie kuhusiana na michezo kufungwa tunaona, lakini pia mashule yamefungwa, vyuo vimefungwa, ni kutokana tu na ugonjwa huu wa corona kuenea. Unahisi labda njia hii hapa serikali ambao wameiweka inaweza ikaleta mazingira fulani hivi ya ugonjwa huu hapa kupungua ya maambukizi?
Sio kweli.
Kwa nini?
Kwa sababu watoto wamestopishwa mashuleni, lakini ndio wanakuta wanazurura mjini muda wote. Ukiingia huku mijini, yani kupishana pishana na watoto wa kusoma ndo wengi sana, wengi wao hawatulii nyumbani na kujisomea. Kwa ni kama wamepewa fursa tu ya kwenda kucheza na vitu kama hivyo, lakini si kana kwamba kuzuia gonjwa babu.
So wewe kama mzazi unawashauri nini wazazi ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Live Africa Media? Tayari watoto wao wako nao nyumbani, lakini sasa ni watoto ambao ukifika mtaani tunawakuta hapo kwenye magrupu wanacheza, wengine ndio wanaona ndio fursa ya kwenda kuwatembelea wenzao, wakati tumeambiwa pia to stay safe, to stay home, au sio? Hii iko vipi?
Da, kikubwa na washauri wazazi wakae makini na watoto wao, kwa sababu hili gonjwa linatisha, ni la dunia kwa kweli. Kwa hiyo kikubwa waelekeze watoto wao wakae nyumbani, watulie, wawe waangalifu juu ya watoto wao hivyo. Lakini swala la kusema kwamba watoto wameachishwa shule kwenda kupumzika nyumbani na vitu kama hivyo, watoto wengi wao hawakai nyumbani, wengi wao ndo wanaona fursa kwenda kukutana na mabwana na vitu kama hivyo.
Sasa unajikinga vipi na ugonjwa wa corona? Kwa sababu tulitegemea labda tutakuta huko na mask ile
Sema nimetoa kwa muda tu.
Kwa muda huoni kuwa tunavyoongea sasa hivi inaweza ikaleta athari?
Da, inafika stage tu mwanangu, ndio hivyo, tukivaa inachosha. Kwa hiyo nimetoa kwa muda kama lisaa sasa.
Lisaa.
Baba.
Unajisanitize mzee?
Kila kitu ninacho mwanangu.
Umetisha sana mzee. Yes, tuko na bro hapa, inakuwaje?
Fresh.
Wanakuita nani hivi?
Mimi ustazi hapa maarufu kama boda boda.
Shughuli okay, boda boda. Asante sana mzee. Hivi unawashauri nini wazazi wenzako ambao wanakutazama sasa hivi, wana zile tabia za kuwaacha watoto wao tu wanaenda kucheza cheza ovyo na magrupu ya wenzao, wengine wanatoka kwenda kuwasalimia wenzao, wakati kipindi hichi hapa serikali imeamua sasa kuweka kikomo cha watoto kutoka nje kwenda kuzurura ovyo kutokana na janga hili la ugonjwa wa corona?
Kwa upande wangu mimi naona serikali imefanya kwa upande wao, wamekwisha fanya kama kufunga shule na vyuo na kutoa tahadhari kwa watu kutokukaa mikusanyiko isiyokuwa na ulazima. Lakini tatizo limebaki kwa sisi wazazi. Wazazi kama wazazi hawako wengi, walikuwa hawako makini kuchunga watoto wao wale ambao wametolewa shule kwa ajili ya mkusanyiko kupunguza maambukizi ya corona, lakini wao pia wamelisahau hilo na kuwa bize kimaisha na kuacha watoto bila kuwa katika uangalifu wa wazazi. Hivyo nawashauri wazazi kwa hilo, nao wana nafasi yao katika hili ili kuisaidia serikali kupambana na maambukizi ya corona COVID-19. Yeah.
Ni kitu gani ambacho unakizingatia sana pale ambapo abiria anakuja na kumpakia na kuondoka naye, kwa sababu tupo katika janga kubwa sana?
Abiria anapokuja, mimi ni mteja kaja kwangu, nahitaji nimpatie huduma ya usafiri wa bodaboda. Ninachokizingatia mimi kwanza ni mteja kwanza mwenyewe ajikinge kwanza yeye kabla ya mimi kumwambia ajikinge, kwa sababu jambo hili ni la sisi sote pamoja na mimi, kwa sababu abiria anakaa nyuma, mimi hata kama sina barakoa sina tatizo, ila abiria akiniambia mimi nivae barakoa kwa sababu ya yeye yuko nyuma yangu kwa ajili ya hatari ya upepo, labda naweza nikakohoa pengine na COVID-19. Hapo ndo naweza nikazingatia na nikajikinga kwa ajili ya usalama wa abiria wangu. Yeah.
Sasa Tayari serikali imesema pia hata nyie madereva bodaboda mnatakiwa mjikinge nyie binafsi, kwa sababu unatakiwa uwe na ile sanitizer ndogo ambayo unaweza ukajipaka mkononi. Sijaiona.
Hii imekwisha, ilikuwepo.
Sana abiria yule ambaye anakaa nyuma yako, mara mnaenda mwendo fulani hivi kakushika kiuno, mara kakushika wapi, huoni kuwa anaweza akapelekea akafanya yale maambukizi akaja kwako?
Kwanza anakinishika kiuno maana yake ameshika juu ya nguo. Sio mkono kwa mkono, na abiria mkono kwa mkono hatushikani.
Hakuna ule muda wa kumpa pesa mzee.
Ni kweli.
Inakuwaje?
Kwenye upande wa pesa hatuwezi, hilo ni kwa kila mtu yeyote. Hilo hawezi kuepuka. Kuna mtu anaweza akakataa mkono, lakini ukimpa pesa anachukua.
Kuona unaona kabisa ni bora tu nipate ili mradi.
Kama iko kwenye pesa maana yake ameshachukua tayari. Lakini amekataa mkono, ameunyanyapaa pengine kwa sababu ya nini? Ya corona. Lakini nikimpa pesa bila kunawa anachukua. Kwa hiyo jambo hili ni gumu sana, ila katika hili tujihadhari kadiri tutakavyoweza, ila tukifika mahali tunaposhindwa basi tunamwachia Mungu mwenyewe, akiamua ataondosha.
Nunua sanitizer mzee, tutakufa sawa eh?
Sasa hivi kuchukua brother.
Shukrani sana mzee. Hamna no.